Tu kwamba kwanza, kikubwa zaidi sisi tasnia ya wasanii wote kwa ujumla, filamu, muziki wa dansi, sijui bongo flava, sijui riadha, maanake wote ambao tuko chini ya wizara moja ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Mwakyembe, ni kwamba sasa hivi sisi tumepata mtu ambaye anatusemea kwa muda mfupi na message inafika na inafanyiwa kazi na matokeo yake tunayaona. Nimshukuru sana Mheshimiwa Makonda, tulikutana naye leaders hapa hapa na wasanii wakapeleka kilio chao na vilio vyetu kwa jumla vimeanza kutekelezwa, kavifanyia kazi. Na nishukuru serikali yangu ya awamu ya tano chini ya rais wetu mpendwa kwa kuweza kusikiliza vilio vya wasanii kwa jumla na kuweza kuidhinisha hizi hela za mikopo. Lakini pia mimi nizungumzie sana upande wa wasanii wa kike. Nizungumzie wasanii wa kike kwa ujumla. Hii mikopo ni ya serikali. Wasanii wa kike unatakiwa pia baada ya kufanya ile sanaa yako uwe na kazi yako ya ziada ya ujasiriamali ambayo inakuongezea kipato. Usitegemee tu kwamba mimi nitacheza hii filamu moja, sini moja, basi mimi itanitoa kimaisha. Hapana, sini moja utalipwa pale basi. Au mziki wa dansi usitegemee tu kwamba mimi nitacheza tu show hapa itasaidia maisha yangu yote, lakini hii ndio fursa. Hii ndio fursa tunatakiwa tuzitumie sisi kina mama. Kina mama hapo unaweza kufungua mamalishe. Namwona Shilole ni msanii mkubwa, lakini ana ofisi yake, anatengeneza chakula pale watu wanakula. Sasa tusichukue hii mikopo, ni ya serikali, ni hela ya watu. Usichukue mkopo wewe sasa ukawa sasa hii mkopo sasa ndio unaenda kuchukua Serengeti Boys. Hii mkopo sasa mimi natoa angalizo. Sio unaenda sasa unapewa mkopo unapeleka kwa Serengeti Boys. Unachukua huo mkopo unaenda makeup saluni. Unaenda kununua lesi wigi kubwa linafika mpaka huku mgongoni. Tufanye kazi kina mama, kina dada mliokuwepo katika hii industry kwa jumla. Tuchukue mikopo hii kwa manufaa ya kukusogeza. Kukopa, ujue ukikopa lazima ulipe, sio hela ya bure hii. Unakopa unarejesha. Ukiona wewe huwezi, huna biashara, usiende kuchukua. Hii ni hela ya watu. Lakini wewe pia unaweza kuwa producer. Jiangalie, angalia hii fursa kwamba mimi nikichukua hii hela nitaifanyia nini. Ukiwa hujajipanga usiende, mwache mwenzako aende. Ukiwa kama huna kampuni, jiungeni vikundi vya watu hata watano watano, mdhaminiane watu watano watano, ni kama vile inavyofanya SACCOS. Unaona, vikundi vile vya SACCOS vinakuwa na riba, hii mikopo haina riba. Kwa hiyo mkijiunganisha vikundi watu watano watano, wanawake watano watano, kwamba mnadhaminiana wenyewe, mnapata hii hela, mnaweza mkachukua milioni 10 mkaanzia, mkagawana milioni tatu tatu, mkafanyia kitu cha maana kuongeza ujasiriamali. Tuongeze ujasiriamali ili tuheshimike, tusiwe tunapita tu anaambia huyu jana alichukuliwa sijui na nani. Tuwe na heshima. Heshima ni kazi.